Nazo baraka za Usinga.
Huyu mtoto ukimwangalia unamwona mdogo, lakini ana akili za kiutu uzima.
Msindima, tumekuja ili kuona hatima ya mambo yaliyotokea, na ndio maana tumeona umuhimu wa kuwepo mzee wa baraza hapa. Kwa hiyo utoe nafasi kidogo.
Msindima, taarifa zote za changamoto iliyotokea juu ya himaya yetu tunazijua, na tuko hapa hii leo ni kwa ajili ya kutafuta usawa ili kuweza kuweka sawa hili jambo na himaya yetu itaendelea na afya njema. Kwa hiyo hatupo hapa kwa ajili ya kubomoa, tuko hapa ya kuweka sawa.
Yaani siwezi kukaa na huyu mpumbavu hata siku moja. Tukakaa tukaelewana. Ninachohitaji ni mama yangu, si vinginevyo.
Mimi hili nilijua. Haya tulishafanya tokea kule kwenye misitu ya matambiko. Nilitaka tuwe uje ujiridhishe na uthibitishe hili. Tulishafanya sisi haya.
Haya yatakwisha tu.
Hili jambo haliwezi kuisha kirahisi kama hivi, kwa sababu yeye anafanya kwa makusudi. Sasa siku zote maji ya moto huwa hayaunguzi nyumba.
Mako Tandi.
Nyamiti, unaenda wapi?
Eti Mzee Madunda anataka ijue Binganja alipo.
Kwani unajua Binganja alipo?
Ndio.
Ah, sawa, nenda.
Mtafute mama mpaka patikane. Hapo tutarudi. Sawa.
Njaite na mwenzako mbali. Liangalieni fenesi hilo.
Msilete habari za uloulo hapa.
Nani? Pole na siku.
Heshima yako binti wa chifu mtawala wa ardhi hii.
Nilikuwa nakuja huko huko kwenye matambiko. Mkuu wa matambiko yupo?
Hapana, mkuu wa matambiko hayupo. Nilibaki mimi peke yangu na sasa narejea kijijini.
Twende huko niangalizie kwenye maono yenu mamangu nijue yuko wapi.
Samahani binti wa chifu mtawala wa ardhi hii. Mimi bado sijafikia vigezo vya kufanya kazi hiyo. Mwenye uwezo wa kufanya kazi hiyo ni mkuu wa matambiko pekee. Utaniwia radhi, sitaweza kufanya kazi yako.
Karibu Ndonde.
Asante. Agoni, nimekuja kuzungumza na wewe. Hili swala linazidi kuwa kubwa na aliyelishikilia kidete ni binti wa chifu. Hili swala likizidi kuwa kubwa, Agoni, litakosesha amani, litaleta vita wenyewe kwa wenyewe kwenye kijiji chetu. Tafuta namna ili swala lisizidi kuwa kubwa, Agoni.
Nadhani unafahamu fika kwamba mimi sina tatizo lolote juu ya hilo. Na unajua kabisa kwamba swala la usinga sio swala ambalo mimi najiamulia mwenyewe. Kama ningekuwa nimejiamulia mwenyewe ningemwacha au miliki. Lakini hii ni urithi kutoka kwa babu yangu, kutoka kwa babu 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 wa mababu katika ukoo sisi ndio ambao tunamiliki usinga huu.
Nalifahamu hilo Agoni, lakini kwa sasa tunabidi tutafute namna ya kulizuia ili swala lisizidi kuwa kubwa. Kitakachokuja mbele yetu ni kikubwa sana, vita wenyewe kwa wenyewe. Tujitahidi tutafute namna ili swala liishe.
Mimi akili yangu nimeiweka kama bendera. Upepo ukienda kusi, na mimi nitaenda kusi. Ukienda kasi, na mimi nitaenda kasi. Alkadhalika pia mashariki na magharibi vile vile. Sintoweza kuwa baridi wakati akiwa wa moto.
Huyu hapa. Mkamateni.